Naam, ikiwa ni siku ya Jumatatu, hiyo wanasema Blue Monday, ikiwa tarehe ni 17 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kuweza kukunyumbulia kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani kabisa naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi. Mwananchi tukilitazama hapa katika kulinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, linaanza kwa kutujuza kwamba mpira wa haki jinai watua kwa Samia. Hao ni wadau waichambua ripoti ya tume ya Jaji Chande wakisema mengi yaliyomo ni mazuri, ila utekelezaji wake unategemea utashi wa rais na watendaji wake. Jaji Maneto ashauri kiwepo chombo cha kulisimamia jeshi la polisi. Okay, hiyo ni mpira wa haki jinai watu wa kwa Samia. Ukunako ateta na atengua tengua ya watumishi serikali. Okay, hiyo ni panga pangua ya rais kule Unguja, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ametoa hatua, ameteta na hatua yake ya kutengua mara kwa mara viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali, akisema uamuzi huo unafanywa na mamlaka za uteuzi kwa lengo la kulijenga taifa na kulinyoosha taifa. Taifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za mbele, na unatujuza kwamba kunyongwa hadi kufa kwa kumua mlinzi wa kanisa. Okay, ni nani, imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa 19. Basema katika wito, Rais Dr. Samia awataka wanawake kuchangamkia fursa na kujiendeleza kielimu. Huyo ni Rais Dr. Samia ataka wanawake kuchangamkia fursa ili kujiendeleza. Hivyo aliyasema hayo katika kongamano la wanawake wa Kiislamu kule Zanzibar, asisitiza elimu zote zitawaongoza na kuinusuru jamii na uovu. Okay, na Stefano pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Messi ni mtetezi za mastaa majuu. Huyo ni Messi asema mambo safi Inter Milan. Hiyo ni klabu ya Inter Milan Miami ya nchini Marekani imetangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji nyota wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi. Okay, Stefano Beki undani zaidi kwa upande wa michezo na burudani utaipata katika ukurasa wa 22. Hapa ni 4 mechi za kirafiki itakayocheza Simba Sports Club ikiwa katika kambi hiyo nchini Uturuki. Nao mastaa Simba waitwa Uturuki, kikosi kazi kazi Kibu afunguka. Okay, naam, hiyo ni tetesi za masaa hapa Afrika hususan nchini Tanzania, ambapo hapo katika habari picha tukiona hao ni wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi Ankara nchini Uturuki mwishoni mwa wiki hii. Katika habari picha. Katika upande wa masumbwi, hiyo ni Karim Mandonga na Kiduku ulingoni Julai 29. Okay, naam, huyo ni Mandonga basi atakaye ile pambano akutane naye Kiduku ulingoni itakuwa ni Julai tarehe 29. Naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba Samia urais mtihani, akerwa na manunguniko, kelele akiweka akibadili viongozi, hivyo ataka wanawake watathmini nguvu na udhaifu wao. Okay, naye Umi ataja mambo matatu kumaliza ukimwi. Okay, naam, huyo ni Umi ataja mambo matatu, bila kusahau UVCCM nao kuandamana kuunga mkono uwekezaji wa bandari. Naam, Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nituza kwamba naye Sugu kujenga makumbusho ya Bongo Flava, bila kusahau Mayele bie Yanga. Okay, hiyo ni Mayele bie Yanga. Huku nako Miquissone akaribia kurejea Simba Sports Club. Okay, naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu katika ripoti Ya uchunguzi, mjamzito aliyebakwa apoteza pacha wake. Madaktari wadhibitisha vichanga kufia tumboni, watumia saa 9 kukitoa kichanga cha pili. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kwenye yaliyomo yamo, mume auawa akimwokoa mkewe shambulio la fisi. Okay, naam, huyo ni mkazi wa kijiji cha Chiwamba, kata ya Lulindi wilayani Masasi mkoani Mtwara. Huyo ni Haika Majenga mwenye umri wa miaka 62 amefariki dunia baada ya kuvamiwa na kushambuliwa na fisi wakati akijaribu kumwokoa mke wake. Okay, naam, okay, katika yaliyomo yamo taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Huku nako Simba aliyotoroka hifadhini ajeruhi askari pori naye auawa. Okay, naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba naye Clatous Chota Chama ngoma waifuata Simba kule Uturuki. Okay, au ni wamo pia Chemarone naye Onana na Kramo, kocha asema kambi imenoga. Okay, naam, taifa na upeke undani zaidi utaipata katika Nipashe katika upande wa michezo na burudani. Wa Machinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba CCM lao ni moja. Hiyo katika uwekezaji wa bandari CCM lao ni moja. Hivyo Chongoro asema ajenda ya uwekezaji bandari ni ya CCM, sio ya mtu mmoja. Hivyo aitaka serikali kuweza kuendelea na utaratibu unaofuata wa uwekezaji haraka. Kitila naye asema Mkumba asema haiwezekani rais aliyeapa kuilinda nchi akaiuza. Okay, naam, hiyo ni sakata la bandari. Naye Kinana asema sasa nchi imeunganishwa na dunia kuliko wakati mwingine. Okay, hiyo ni Kinana naye ameweza kutetema. Basi wa Machinga tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari picha simu nyingine ni yule yule anasema Mayele out striker Mwili Jumba ini Dar es Salaam Young African. Naye D Juma Shabani aruhusiwa na klabu ya D Juma Shabani ahusishwa na klabu ya TP Mazembe kutoka kule DRC Congo. Na Simba waendeleza mazoezi kule nchini Uturuki. Na Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele inajujuza kwamba uwekezaji bandari CCM yaliamsha dude. Okay, katika uwekezaji wa bandari CCM yaliamsha dude. Na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele tukinyumbua inajuza kwamba Banda ampisha Ruisi Simba Sports Club, hivyo amalizana na mabosi dili la Sako nalo la Iva. Chama naye mambo bado, ishu ya Brazili ipo hivi. Okay, naam, hiyo ni tano waliotoka, ni idadi ya nyota wapya waliotangazwa na Simba Sports Club hadi sasa wakiwamo huyo nani Marone. Au ni mastreka, idadi ya mastreka watano wapya ambao wameweza kutangazwa kujiunga na Simba Sports Club katika mechi ya kirafiki kesho Jumanne ni West Ham United versus Tottenham ambao mtanange utapigwa saa 7 kamili mchana. Okay, yapesa kama du na huyu tena huyo ni Gamondi ashusha mwingine kambi ya Yanga ya noga Nabi kama Zali hatua kwa mabingwa. Okay, na au ni Dar es Salaam Yanga African zako ra Nipashe na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Basi hayo ndio magazeti nilikuletea leo siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu Blue Monday, kuwa ni tarehe 17 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.